Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. 16 Juni 2024 ni meza ya magazeti kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Meza ya magazeti, tunaangaza vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa tarehe ya leo, taswira kwenye soka imeelekea wapi, na kikubwa zaidi tukiona katika magazeti ya leo ambayo ninayo, Mwana Sport katika michezo na burudani, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo likiandika habari kuhusu historia ambayo imeandikwa Young Africans, tetesi za usajili, lakini pia sakata ndani ya Simba Sports Club. Nakala halisi zitakupatia undani wa habari zaidi, lakini mimi nitakusomea vichwa vya habari vichache, na bila kupoteza muda, gazeti Mwana Sport katika michezo na burudani kutoka Simba Sports Club, kichwa cha habari kikubwa sana kikichukua nafasi siku hii ya leo, front page pale ikisema kwamba Simba tatizo lipo hapa, Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Ukurasa wa pili una habari kamili, picha kubwa ikimuonyesha Mo Dewji pamoja na Murtaza Mangungu, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwana Sport siku hii ya leo, ukurasa wa pili. Kamata nakala ya gazeti hilo halisi. Upande wa Young Africans bwana, huku kumeandikwa kwamba Yanga yamuita Mpole mezani, Yanga yamuita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Ukurasa wa pili utakupatia habari kamili. George Mpole kinara mabao ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2022-2023, na alikuwa akichuana na Fiston Kalala Mayele. Performance yake nzuri kutoka Geita Gold ndio kilichompeleka kule DRC Congo kwenda kukichapa katika ligi ya pale DRC Congo. Sasa atajwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans, lakini Chama pia kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club akitajwa Jangwani, na pia tukiona kambi sasa inaelekea Ulaya, yawezekana watu wasikosekane. Undani wa habari hiyo inapatikana ndani ya gazeti Mwana Sport karakiwa michezo na burudani, ikiwa leo ni tarehe 16 Juni 2024. Kuna habari inasema ligi ya Zenji yafikia patamu, ligi ya Zenji yafikia patamu, ukurasa wa 6 una habari kamili kiundani zaidi, ukurasa wa 6, ligi ya Zenji yafikia patamu. Buriani Balozi Ruhinda, Buriani Balozi Ruhinda, ukurasa 11. Sasa utajipatia habari hiyo kiundani zaidi, lakini tunaona hapa mtoano leo Jumapili, Tabora Biashara saa 10 jioni, Tabora Biashara saa 10 jioni, Ali Hassan Mwinyi, ikiwa ni hatua ya mtoano sasa. Lakini pia kule tukiangalia katika Europa tunaona leo Serbia na England, lakini Poland na Uholanzi. Serbia England, shughuli ni pevu, wakiwa wanaandika hivyo ndani ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Lakini pia tukiona tetesi za usajili transfer zone kama kawaida barani Ulaya kule zikiwa zinachukua nafasi zaidi kwenye gazeti Mwanasport siku ya leo. Tukiachana na Mwanasport, gazeti Habari Leo. Leo nini kimeandikwa tarehe 16 Juni 2024 kupitia Habari Leo? Linasema kwamba Yanga yaandika historia nyingine. Yanga yaandika historia nyingine ni jana kuzindua kitabu cha historia Young Africans kama msimu ulivyopita au msimu uliopita walivyotengeneza ile documentary. Sasa leo hii wamezindua kitabu Yanga yaandika historia nyingine, lakini undani wa gazeti Habari Leo utakupatia undani wa kichwa cha habari hiko, Yanga kuandika historia nyingine. Lakini Simba sasa yafungiana. Simba sasa wafungiana. Simba sasa wafungiana. Habari hii pia kupitia YouTube channel yetu hapa nilikuletea siku ya jana vile ambavyo Simba imefungia wanachama wake Dr. Mo pamoja na Agi Simba maarufu kwa majina hayo, kwa kile ambacho kinasemekana kwamba walikuwa wakichochea vurugu au wakichochea maandamano. Kwa hiyo sio kitu kizuri ndani ya Simba Sports Club kwa kanuni ya ambayo inapatikana katika katiba ya Simba. Wamefungiwa jana kutojihusisha na Simba. Ukurasa wa Simba wa Instagram umetoa habari hiyo ya kwa umma kwa hao wanachama kufungiwa kutojihusisha na klabu hiyo. Azam Fountain Gate Princess yashirikiana. Azam Fountain Gate Princess kushirikiana. Tumeona taarifa ambayo imetoka jana ndani ya Azam kwamba Azam kutokana na michuano ya kimataifa kuna ile sheria kwamba inabidi iwe na timu pia ambayo ya wasichana au timu ya wanawake. Sasa wanashirikiana na Fountain Gate hivi sasa, na tunafahamu Fountain Gate ni kutokea hii ni timu ambayo pia ya wanawake kutoka pale ambao timu yao ya wanaume ni Singida Fountain Gate, lakini Azam tunafahamu wao hawana timu ya wadada kwa au timu ya wanawake, kwa hiyo wanashirikiana na Fountain Gate Princess kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Tunafahamu Azam wanaenda katika michuano ya CAF Champions League hivi sasa kwenda kucheza, na wao wameingia katika michuano ya CAF Champions League msimu huu wakiwa na Young Africans, tofauti na misimu iliyopita tukiona wakiwepo Young Africans, Simba Sports Club. Msimu huu Azam FC na Young Africans ndio ambao wanaenda kwenye michuano ya CAF Champions League. Then tunaona kwa upande wa Simba Sports Club yeye anaenda kule kuliwakilisha taifa akiwa na Coastal Union. Tunawaombea kila la heri wote kwa upande wao. Habari ambayo inaandika Shilole wa Tanzania tufanye kazi, anasema Shilole wa Tanzania tufanye kazi, ukurasa wa 21 una habari kamili. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo ujipatie undani wa habari hiyo. Lakini tukiachana na gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe leo tarehe 16 Juni 2024, Nipashe limeandika kwamba Yanga kupiga kambi Ulaya kufanya ziara Kenya South. Yanga kupiga kambi Ulaya kufanya ziara Kenya South, yapata mwaliko kutoka Mamelodi Sundowns na wataenda Afrika Kusini baada ya habari inapatikana ndani ya gazeti Nipashe. Jipatie undani wa habari hiyo, jipatie habari hiyo kamili. Yanga kufanya kambi Ulaya. Joshua Mutale apewa miaka 3 Simba. Joshua Mutale apewa miaka 3 Simba. Kamata nakala gazeti Nipashe ufahamu undani wa huyu Joshua Mutale. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye magazeti, meza ya magazeti kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Mo Tiles Agent pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki aina yote ya kunawia mikono na masinki kwa ajili ya toilet ya kukaa pamoja na ya kuchuchumaa. Tiles utapata za ukutani na sakafuni kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu kabisa. Fika katika showroom yao ambayo inapatikana pale Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, jirani kabisa na kwa Bosibosi. Nikisema njia ya kuelekea kusini inamaanisha njia ya kuelekea Masasi, Mtwara, Lindi, ndipo ambapo wanapopatikana Mo Tiles Agent, njiani kabisa pale. Lakini pia wana ofisi yao nyingine au showroom yao nyingine ambayo inapatikana Kigamboni Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala, ndipo ambapo wanapopatikana Mo Tiles Agent. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.